Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya sita: Uchamungu na uadilifu wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Umar na Abu Bakar radhiallahu anhuma walikuwa mawaziri waaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wa kwanza kuitikia kila amri aliyoamuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja wao alikuwa akimpenda mwenzake kwa mapenzi makubwa. Pia walikuwa wakishindana katika kufanya mema, kila mmoja akitaka kumtangulia mwenzake katika matendo ya kheri. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa daima mbele katika mashindano hayo. Siku ya vita vya Tabuk, Umar radhiallahu anhu alisema, "Alyawma asbiqu Aba Bakr, leo nitamtangulia Abu Bakar." Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa amebeba nusu ya mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, "Madha abqaita li ahlika ya Umar? Ewe Umar, umewaachia nini watu wa nyumbani kwako? Umar radhiallahu anhu akajibu, "Abqaitu lahum nisfa mali, nimewaachia nusu ya mali yangu." Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akaja na akaweka mali yake yote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Abu Bakar, "Madha abqaita li ahlika ya Aba Bakrin? Ewe Abu Bakar, umewaachia nini watu wa nyumbani kwako? Abu Bakar radhiallahu anhu akajibu, "Abqaitu lahumullahu wa rasulah, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake." Hapo Umar radhiallahu anhu akajua kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu amemtangulia tena katika kufanya kheri, na hilo halikuwa tukio pekee ambalo Abu Bakar radhiallahu anhu alimshinda Umar radhiallahu anhu katika kufanya mema. Siku moja baada ya swala ya alfajiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza Waislamu, "Man minkum alyawm asbaha saiman, ni nani miongoni mwenu leo ameamka akiwa amefunga? Umar radhiallahu anhu akajibu, "Amma ana ya Rasulallah falam uhaddith nafsi bisawm wa asbahtu muftiran, ama mimi ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sikuwa nimekusudia kufunga, hivyo nimeamka nikiwa sijafunga. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, "Ana ya Rasulallah bayattu al-laila wa ana uhaddithu nafsi bisawm fa asbahtu saiman, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nilikusudia kufunga tangu usiku, hivyo nimeamka nikiwa nimefunga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, "Ayyukum aada al-yawma maridhan, ni nani miongoni mwenu leo amemtembelea mgonjwa? Umar radhiallahu anhu akasema, "Inna sallaina al'an faqat fakaifa na'udu al-marid, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetoka kuswali sasa hivi, tumewezaje kupata nafasi ya kumtembelea mgonjwa? Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, "Ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume Mwenyezi Mungu, akhbaruni anna akhi Abdurrahman bin Auf maridh, nilipewa habari kwamba ndugu yangu Abdurrahman bin Auf alikuwa mgonjwa.
Faja'altu tariqi alayhi, nikapitia kwake njiani. Fasaltu anhu, nikamjulia hali. Thumma ataitu almasjida, kisha nikaja msikitini. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ayyukum tasaddaqa alyawma bisadaqatin, ni nani miongoni mwenu leo ametoa sadaka? Umar radhiallahu anhu akasema, ya Rasulallah, ma zilna ma'ak, ewe Mtume wa Allah, tumekuwa pamoja nawe muda wote. Fakaifa tasaddaq, basi ni lini mtu angeweza kutoa sadaka? Ni wakati gani mtu angeweza kutoa sadaka na sasa hivi tuko pamoja na wewe? Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Dakhaltu almasjida, nilipoingia msikitini, fa idha sailun yasal, nilimkuta mwombaji akiomba. Waliwaladi Abdurrahman bin Abi Bakr ma'ahu kisratun khubzin fa akhadtuha fa'ataituha asail, mtoto wangu na mtoto Abdurrahman bin Abi Bakr alikuwa na kipande cha mkate, nikakichukua nikampa yule mwombaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa abshir bil jannati, abshir bil jannati, basi pokea bishara njema pepo, pokea bishara njema pepo. Hakika Abu Bakar radhiallahu anhu ndiye aliyekuwa daima akitangulia katika kufanya mema baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata mbele ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Siku moja Umar radhiallahu anhu alimwona bibi kizee, akaenda kumsaidia katika shughuli zake, lakini alipofika akakuta mtu mwingine tayari alikuwa amemtangulia na kumsaidia. Kesho yake jambo hilo likajirudia. Umar radhiallahu anhu akamuuliza yule bibi, man saadaki, ni nani anayekusaidia? Akasema, rajulun yati ilayya kulla yaumin, kuna mtu anayekuja kunisaidia kila siku. Umar radhiallahu anhu akaamua kusubiri kwa mbali akiitazama nyumba ya yule bibi mpaka akaona kwamba aliyekuwa akimsaidia ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Hapo Umar radhiallahu anhu akasema, ma sabaqtu Aba Bakrin fi shay'in illa sabaqani ilayhi, sijawahi kushindana na Abu Bakar radhiallahu anhu katika jambo lolote ila amenitangulia. Mara nyingine kulitokea tofauti kati ya Abu Bakar radhiallahu anhu na Muislamu mmoja aitwaye Rabia al-Aslami. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema neno ambalo Rabia hakulipenda. Baadaye Abu Bakar radhiallahu anhu akajutia neno hilo, akamwambia Rabia radhiallahu anhu, ya Rabia, rudda alayya mithlaha, ewe Rabia, nirudishie neno kama hilo nililokwambia. Rabia radhiallahu anhu akajibu, ma ana bifailin, mimi sitafanya hivyo. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, lataqulunnaha au la adhbahanna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lazima uliseme au nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku watu wa Rabia radhiallahu anhu na jamaa zake wakija wakasema, rahimallahu Aba Bakrin yaqulu ma qala thumma yashtaki ila rasulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu Abu Bakar, yeye ndiye aliyesema alichosema, alafu ndiye anakwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabia radhiallahu anhu akamwambia, akawaambia, Atadruna man hadha Abu Bakr? Je, mnamjua huyu Abu Bakr ni nani? Innahu thani ithnain fil ghar wa dhu shaybatin fil Islam, yeye ndiye wa pili kati ya wawili waliokuwa pangoni pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ni mtu mwenye heshima kubwa katika Uislamu. Iyyakum an ya'lama ma qultum fayaghdaba minni fayuhadditha rasulillah, msije mkasema jambo litakalomghadhibisha, akikasirika nami atamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaghdaba rasulillahi lighadhabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akikasirika kwa sababu yake, fayaghdaba Allahu lighadhabi rasulillahi wa Abi Bakr, Mwenyezi Mungu pia atakasirika kwa kukasirika kwa mtume wake na Abu Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakr radhiallahu anhu alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimweleza yaliyotokea kati yake na Rabia radhiallahu anhu. Baadaye Rabia radhiallahu anhu naye akafika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rabia, ma laka walisiddiq, ewe Rabia, una nini na Siddiq Abu Bakar? Rabia radhiallahu anhu akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, laqad qala li kadha wa kadha, aliniambia maneno fulani hivi na hivi. Hatta qala kalimatan karihtuha, mpaka akasema neno ambalo sikulipenda. Faqala li, kisha akaniambia, qul kama qultu laka, nimrudishe neno kama hilo nililomwambia aliloniambia. Fa abaitu, lakini nilikataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tarud alayhi, usimrudishie neno hilo, walakin qul, badala yake sema, qad ghafara Allahu laka ya Aba Bakrin, Mwenyezi Mungu amekusamehe ewe Abu Bakr. Ndiyo, huku ndiko kulikuwa kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubora Abu Bakr radhiallahu anhu kuliko masahaba wengine. Alikuwa akimwona Abu Bakr radhiallahu anhu kuwa mtu wa kuaminika na mwenye mchango mkubwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ma nafa'ani malun qattun qadra ma nafa'ani malu Abi Bakrin, hakuna mali yoyote iliyoninufaisha kama ilivyoninufaisha mali ya Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu akalia akasema, wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah, je, mimi na mali yangu si mali yako ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, ma ahadun a'zamu indi yadan, yani qadran min Abi Bakr, wa asani binafsihi wa malihi wa ankahani ibnatah, hakuna mtu aliyenifanyia wema mkubwa zaidi kuliko Abu Bakar. Amenisaidia kwa nafsi yake na mali yake na ameniozesha binti yake Aisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahusia Waislamu kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, inna lahu yadan yukafiuhu Allahu biha yawm alqiyama, hakika ana fadhila kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa Abu Bakar radhiallahu anhu siku ya Kiyama. Siku moja Malaika Jibril alayhi salam alishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta Abu Bakar radhiallahu anhu amekaa akiwa amevaa joho lililokuwa na viraka vingi. Jibril Alayhi salam akasema, mali ara Aba Bakrin alayhi abaatan fiha ruq'atun, kwa nini namwona Abu Bakar amevaa joho lenye viraka vingi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, anfaqa malahu alayya qabla alfathi, ay fathi Makkah. Abu Bakar radhiallahu anhu alitumia mali yake kwa ajili yangu kabla ya kufunguliwa kwa Maka. Kisha Jibril akasema, fa inna Allaha azza wa jalla yaqra'u alayka salam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakusalimia. Wa yaqulu laka, na anakuambia, qul li Abi Bakrin, mwambie Abu Bakr, hal anta radhin anillah, je, wewe umeridhika na Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakar, inna Allaha azza wa jalla yaqra'u alayka salam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakusalimia. Wa yaqulu laka, na anakuambia, hal anta radhin anhu fi faqrika hadha, je, umeridhika naye katika hali hii ya ufukara wako? Abu Bakar radhiallahu anhu akajibu, wa hal aghdabu ala rabbi, je, mimi nimkasirikie Mola wangu? Ana an rabbi radhin, ana an rabbi radhin, ana an rabbi radhin, mimi nimeridhika na Mola wangu, mimi nimeridhika na Mola wangu, mimi nimeridhika na Mola wangu. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki dunia huku akiwa ameridhika na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu.